Na kukata kichwa kwa upanga, akiendelea kumshuhudia Kristo, akimwaga damu yake kwa mshumaa Kristo, ambayo alitegemea ya maisha yake. Alikuwa imara kabisa katika imani. Mtakatifu Agnesi anatukumbusha kuwa imara katika imani, na damu ya mashahidi imekuwa ndo mbegu ya imani. Mwanzo kanisa lilikuwa haliendelei Roma, lakini hao mashahidi waliokubali Kristo ndani yao, baadaye imani ya Kristo iliweza kupeleka na kushamiri na kuota mizizi na kuenea duniani kote, kwa sababu walikubali kumfuata Kristo ambaye ni mwana-kondoo aliyekubali kumwaga damu. Kwa hiyo tunaalikwa na sisi kumfuata Kristo bila gharama. Ndio maana Kristo anasema atakaye kuwa mwanafunzi wangu lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake. Mtakatifu Agnesi alielewa fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo, alikana nafsi yake, akubali kuchukua msalaba wake, akubali kuadhibishwa, akubali kumwaga damu yake kwa ajili ya Kristo ili imani iende mbele. Muombe Mungu amwombee neema Mtakatifu Agnesi, nasi tuwe imara, tuwe thabiti katika imani, tuwe mashuhuda wa imani kwa maneno na matendo yetu kila siku. Kristo anatuambia leo katika Injili, yeye ni Bwana wa Sabato, manake yeye anatukumbusha kwamba yeye amekuja kuleta maana halisi ya Sabato. Wayahudi wenyewe waliishika Sabato au siku takatifu ya Mungu kwa namna ya sheria ambazo hazikumpa Mungu utukufu na wanadamu hawakuweza kuunganishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu zilikuwa mzigo. Sheria hizo, Sabato ikawa mzigo. Kristo anawakumbusha siku ya Mungu isiwe mzigo kwa wanadamu, bali impe nafasi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Manake kama kuna changamoto ya kumhudumia mgonjwa, kuna changamoto ya kuonesha mapendo kwa wengine, siku ya Sabato mapendo hayo yaonyeshwe, sio kwamba kwa sababu ni siku au jamii imepumzika, hapa tumebebe wagonjwa na kumsaidia katika njaa. Manake walisema tukifanya hivyo tumevunja Sabato, tumevunja sheria. Ndio maana Kristo, ndio maana nasikia leo anaingia katika mashamba wanafunzi wake, wanaona watu walikuwa na njaa, wakavunja wakala. Mafarisayo wakafasiri amevunja sheria, amefanya kazi siku ya Sabato, ameenda kinyume. Kristo anawaambia yeye ni Bwana wa Sabato, siku ya Bwana ambayo tumeambiwa kwenye karne ya tatu ya Mungu, sheria takatifu ya Mungu, siku ya kumwomba Mungu msamaha ni siku ya kuonesha upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani, kwa sababu Sabato na siku hiyo takatifu imewekwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa Mungu kwa ajili yetu sisi wanadamu, isiwe mzigo. Kristo anaweka maana halisi ya Sabato, maana halisi ya siku takatifu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kumfuata Kristo na kuweka maana ya Sabato, kumwomba Mungu msamaha wa makosa na kumwombea jirani Mtakatifu Agnesi. Tukiri dhambi zetu sasa tupate kustahilishwa kukamilisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na ninyi ndugu zangu, kwamba nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Wema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya Mtakatifu Agnesi shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu ya kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Takatifu, takatifu,
Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, wewe ndiwe mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakase kwa ajili kwa hutu la Roho wako iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndio kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."